From my team, kuna a lady mwenye pia alikuwa amerequest job and we made sure wamefuata the right criteria na whatever they are supposed to do. So I'm going to pick her.
Naitwa Dorcas kutoka Uganda.
In the first place, are you ready to work? Ama wewe tu umeitisha kazi juu unaona wengine wakiitisha pale kwa comment section? So hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is your girl Jane Kings and also welcome to Charliejane TV. So guys, today is a very nice day. Hakuna that a lot of heat, and since you remember, I've got some fans wenye wamekuwa wakiulizia job and when opportunity ikikuja pia tunawapea moja. So as I told you from the last videos, kuna criteria ambayo tunafuata to make sure the people who are getting the job, they are legit na ni watu wenyewe wanahitaji job. So guys, from my team, kuna a lady mwenye pia alikuwa amerequest job and we made sure wamefuata the right criteria na whatever they are supposed to do. So I'm going to pick her. Naenda kumchukua. She is also my fan, amekuwa akiwatch video zetu and then amepata chance. She'll be working with me, she'll be working at my house. So we want to pick her and see if at all she really needed the job. From now, whatever we are doing, tutajua watu wenyewe surely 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 wanahitaji job. At least with this, the first one, we'll be able to tell a few, but pia sita conclude na yeye ati niseme atakuwa the last person, cause najua people are different na watu wako na mahitaji tofauti. So guys, being today sijaenda job, nimeona personally niende nimpick kwa sababu ametoka all the way na pia hajui the place yenye na stay. So nile make sure at least ni make movement yake ikuwe easier. Tulimtumia transport and everything and ameniambia in 10 minutes time atakuwa akifika hiyo location, na mi nimeona sasa pia nitoke niende nikampick. Hata kwa najua kenye tunafanya, but let us see from that side tutajua what to do about it. So guys, kujeni na mimi, then you can see. So we're almost at the place mahali tunamchukua. Na guys, if you remember niliwaambia tukifika 10K subscribers there is a giveaway. Ni kama watu wataki presents, kuna giveaway. So make sure you continue to subscribe, comment. Najua so many people wako very impatient, wanashindwa kwani what's happening. Generally to promise job na so far hakuna kitu yenye imekuwa ikihappen. So ametuambiria hii location, eh? So from here we are going to pick her. We are going to be picking her. So wacha tusimame kwanza mahali hapa so that now tunaweza ona kama tutampata. So guys,
Niaje? Madam, kanyanga kiasi tu. Ni kwa maji. Kazi ya transport. Hmm?
So guys,
Bado kazi ya transport.
let us check wherever she is, then tutakwambia, tutaonyesha mahali yako.
Buda. Unajua kuja huku unafanya tu kazi ya transport.
Since alikuwa ameshare a photo of it and whatever, how she appears now, then Tutawaambia.
Niko na Uguguni. Naona amepotea.
So guys, in a few, wacha tuone.
Ati I together.
So let us check and I'll be telling you in a few. Because so far nikiangalia kwa stage simuoni. So mrembo ananiambia amefika, though simuoni. So what we are going to do guys, wacha tumcall, tumuulize amesimama wapi, because personally simuoni mahali yako. Wacha tumpigie na line ya Safaricom. Wacha tuulize mahali amesimama. 'Cause hiyo kwa highway imebidi. Umesimama wapi? Aya, hebu rudi rudi nyuma uangalie gari ya black iko on your right. Hiyo side yenye umetoka. Aya, angalia. Ukuja tu uingie kwa gari utanipata niko kwa hiyo gari ya black. Aya, kuja. So guys, nimemwona ndio huyu ana cross njia. Ndio huyu. She's the one. She's one of our fan. Na ni msichana mdogo. Guys, kwa picha ilikuwa inaonyeshana mambo zingine. Mrembo, mambo.
Hai, poa.
Ingia hapo. Yaani mnavaa jacket na vile kuna joto.
Ni venye tumezoea.
Umezoea.
Eh,
Mambo.
poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas kutoka Uganda. But ni venye tu nilikuja huku kutafuta job, but kuna watu wamenidanganya, wananiambia kuna job but sijapata bado. So wakati nilikuwa na watch channel yako, nikaona I better text you. So wakati nilikutext, nikaendelea kukuuliza, but I saw that wewe unanidanganya, but I thank God umenisaidia and I am really grateful.
Umekaa Kenya miezi ngapi ama masiku ngapi tangu ukuje?
It is like 2 months tangu nikuje. So nilikuwa nakaa tu kwa marafiki zangu, hata hao wamenisaidia kutafuta, but ni venye tu wanadanganya tu watu, wanasema kuna job but wanakuambia kuja kesho. Ukikuja kesho, mwingine anasema nimeshapata, mwingine anasema ai, hiyo pesa yenye iko ai, hiyo ni mingi. Sasa wanakudanganya hivyo, wanakuzungusha huku na huku, but nashukuru Mungu nika coach channel yako nikakuja kukutana na wewe.
Okay, since wengine walikuwa nasema do unaitisha mob, si ungewasikizia at least ile do yenye wanakuofa since umekaa bila job, waamua at least naweza chukua hii for the meantime nijishikilie and then nikitafutaga mahali pengine pa kujishikilia.
Of course I did that. Na lakini sasa huyo mama ni venye anakupeleka vibaya, haezi kukuona kama hata wewe ni mtu. Mtoto wake akifanya hivi haezi hata kukusikiliza. So nikaamua nitoke huko, nikaendelea kutafuta bahati hao wakunisaidia.
We hukuona ni vizuri pengine wacha nirudi home, 'cause unajua okay, kila mtu ana roho tofauti, 'cause kama ni mimi ningeona wacha kwanza nirudi kwetu ningoje at least nikiona kitu imeivana nikiitiwa nitakuja, ama ukitoka kwenyu ulikuwa umeitiwa job.
Nilikuwa nimeitiwa job but wakati nilifika huku akasema ameshapata mwingine.
We.
So
Ama ni kukaa ulikaa, 'cause pia kitu moja naelewa na Nairobi, naweza taka msichana alafu ukakuja kupata maybe umetake time mob, na kulingana na nature ya kazi yangu hainiruhusu ningoje kwa hiyo muda mrefu, ama uredire.
Mtuachie uwanja basi. Mtuachie uwanja, mnafanyia comedy kwa uwanja yetu bado.
Alinipigia kama on Wednesday but nikamwambia manguo ni chafu,
Akili nginya.
Mhm.
nafaa nioshe ndio nikuje. Sasa nikakuja kama Saturday, ndio akaniambia ameshapata mtu mwingine.
Lakini mnanichekeshaga. Unaona hiyo story ya manguo ni chafu. Mi as long as niko na nguo moja ya kuvaa na ninahitaji
Mm. Mm.
Sasa lazima mtu wa chini.
kazi, mi naweza risk. Si bora uko na ya kuvaa hiyo siku unakuja tu.
Tuingie.
Sisi zingine utafuria mbele.
Tuingie, si
Ama lazima mkuje kama mmebeba manguo zikiwa safi.
Si lazima.
Unajua sasa unaweza enda kwa hiyo mtu aseme kai na huyu msichana ni mchafu.
Ya kusema hapana, si lazima. Ni chairman wetu.
Ndio maana nikaona wacha kwanza nizioshe zikuwe safi ndio nikuje nazo zikuwa safi.
Si lazima. Si lazima.
Asione gai huyu msichana ni mchafu.
Kupenda kwenyu yani.
Wakati nilikuja akasema job imeshaenda. Mm.
Anyway, hiyo ni life.
Mm.
Kitu moja mi najua na life iko na challenge.
Mm. Mm.
The problem with the house managers nowadays, mimi kuna kitu moja husema, kila mtu ana expectations zake za life, na si kila kitu utapata inaenda venye umepangia, unaona?
Mm. Mm. Mhm.
So sometimes you just take whatever iko hapo for the meantime, then una move, then mambo inajipanga tu.
Mm.
But anyway, lazima upitie challenges za life ndio pia ujue si kila kitu kwa maisha inakamizi.
Mhm. Yes.
Lazima mambo upitie mikakati ngumu, ndio kesho ukipata hiyo job una appreciate na pia unaifanya na heshima.
Mm.
'Cause number one, mi husema kitu moja unafaa kujua, si ati kwa mwenye unakuja kwake ni malaika ati hata kukosea na mambo itakuwa sijui nini.
Mm. Mhm. Yeah.
So ni vile tu mnakubaliana. Juu hata sisi kwa area za kazi zenye tunafanya si ati tuko perfect.
Mm. Yeah.
Borako unasikiza huyo mtu na mnaelewana, but anyway ni life, eh?
Mm.
Na kwa life lazima upitie hizo challenges urane.
Mhm.
So mi na expect number one, I normally mi siandiki mtu wa kazi.
Mm.
Mi naandika like now I have my kids. Wenye unaandika ni kama umeandika siblings wako wenye sasa mnafaa kurelate now.
Mm.
As long as you are nice to people, 'cause kuna wengine wenyu mko tu mko na roho mbaya, mtu atunzi mtoto vizuri, ni vile umekuja for that time, so ndio unapata hiyo wakati ndio anahitaji, unaona?
Mm. Mm.
But anyway, ni life, we run through experience.
Mhm.
For me on my end, nime appreciate at least nimekujua, nimekuona.
Mm.
Tuone hii safari venye itakuwa, si ndio?
Yeah.
Since pia mimi hunijui, hujui character zangu, hujui tutakaa nawe kwa muda gani, hujui matumainio yangu.
Mm.
So I expect you'll do your best. You play your role na mimi nikiplay my role, si ndio?
Sawa.
So since now hatukai kwa barabara, I'll take you home.
Mm. Sawa, nashukuru.
You see now wenye nimekuitia, uone venye mta interact nao, utawezana nao.
Mm.
Then for the meantime, me I'm a very strict person.
Mhm.
Yeah, 'cause I'm not that person mwenye ati napenda kushinda nikifollow up kwa mtu. Me, I believe when I get someone, you are mature enough to do something.
Mm. Mm.
Yeah, si lazima ati nikwambie hapa unafaa ufanye hivi. Mi I expect utatumia akili yako kuja uniambie hapa mi niliona nifanye hivi, hata kama sikungoja instructions zako. But since ilikuwa urgent lazima ifanyike, nikaona inafaa hivi.
Mm. Sawa.
So I'll take you home. Then from that point we see how things we can zita unwrap, and then now we can discuss more about work na tuone mambo venye itakuwa, si ndio?
Mm. Sawa. Mm.
So guys, as you can see, I've already picked our girl. Wacha tuende home. Then from that point tuta discuss more, tutamjua. Nitawa update how things will unwrap na vile mambo itaendelea. So stay tuned. Tunaenda home. Tunaenda home. So kenye ningewaambia, Team Jane, si kila mtu atamanage kupata job for now, but there are few wenye watakuwa picked na watasaidika, au ndio ninge manage, 'cause si kila mtu naweza manage. I hope you understand. Life pia ni ngumu, si easy venye mnafikiria. So there are few wenye nitaweza kusecure na tuwape a helping hand from also my colleagues and friends. Nikisikia wanahitaji watu, sitasikia vibaya kuwa connect.
Nitawa connect pia. So we are going home. Tuenda home. And yeah, as you can see, the weather is very nice. Hakuna weather poa ya kufanya job kama hii. Unapata hata una feel akili inafanya. Tumehave kuingilia service juu kama tungepitia main tungezunguka sana, tungezunguka sana. So just have to kutumia the easiest route possible. So we are almost home. In about 5 minutes we'll be home. Kwa nyumbani. So guys, we are finally home. Tumefika maeneo ya kwa nyumba. So now at least anajua location. Dorcas, una feel aje? So huku ndio kwetu. So nataka tuingie kwa nyumba. So ndio nijue kama in the first place are you ready to work? Ama wewe tu umeitisha kazi juu unaona wengine wakiitisha pale kwa comment section. Nione kazi yako. Unajua kazi ya mtu ndio usema. Siwezi kujudge physically nikikuangalia. But anyway, sitaki kusema mingi. Time will tell. What I'm hoping and expecting from you, ni at least you are someone who is disciplined in terms of work. Pia tutaelewana kikazi, and you're also nice person to the people. Me, I'm not your boss. You see those kids, eh? And your sister, because now they are not kids. Some of them, they are teenagers, eh? So they are like your sister. So I want to see how you guys you get along together, vile utawa handle, because some things when I'm not around, you're the one to handle them. Yeah. So I'm actually expecting a lot from you. So since haukuwa na job na umeitisha job, for the moment hii ndio tunaweza kuoffer and sikuona ukiwa na ubaya nayo ama uko na shida na kuwork.
Hapana, sina shida. Na tunashukuru Mungu nimefika salama na tumeonana and niko sure tutaendelea sawa juu hata hiyo job, because I need it, I will make sure nimeimanage vizuri and kwa watoto, napenda sana watoto, nitawatunza vizuri in the way that you want. So mimi tu nishukuru Mungu na najua tu hii job nitaifanya because I need it.
So mi sitasema mingi. So let us see, because I'm that person who travels a lot. So I expect a lot. Ndio nimesikia nikikwambia there is a lot. Yani hujakuja hapa kama mfanyikazi. Umekuja hapa like the elder sister. So even if you're working, you just know you're part of the family. Hapa wewe si mfanyikazi. You are the firstborn now. Make sure you take care of those kids, wako poa regardless niko within Nairobi or niko outside Nairobi. So guys, that is all. So wacha tuingie kwa nyumba, we show her whatever atakuwa anafanya, we show her mahali atakuwa anakaa. At least hata akiongea akuwa anajua environment yenyewe na ataona vile mambo ziko, and then now hapo ndio tutajua kama ako comfortable or not. So guys, make sure you subscribe, like, comment and share the video. Bana, simnipe like hata 1,000. Najua mnaweza, mnaweza. So my people, as we said earlier, na ngoja tufike 10K. 10K, then kuna hiyo giveaway, and I'm actually expecting ikuja as soon as possible. Eh?
Msianze kunifikisha wakati nimesota. Mwanze kuleta saizi haraka haraka. I know you guys, you can and you have the capability. So let us keep in touch. Also, I'll be showing you the next person mwenye atakuwa recruited job. Sitawaambia atakuwa recruited wapi, but before nikuite tunakuwa obvious tumeongea, and then we agree on the job and also agree on the pay, and then now we start from there. So for the few wenye watakuwa lucky, good for you. Wenye hawatafanikiwa, najua God pia atafungua. Otherwise, I'm really praying for you. Najua siwezi kuwa msaada kwa kila mtu. So guys, see you and let's meet on the other video and also see what happened next. Make sure you watch the video, you subscribe, like, comment and share. Bye bye.